Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Stephen Kigaigai amethibitisha ujio wa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango anayetarajiwa kuingia JULAI 15 mwaka huu mkoani humo. Kigaigai amesema Makamu wa Rais atafanya ziara ya siku 3 mkoani humo hadi JULAI 18 ambapo atafungua maabara ya kisasa katika hospitali maalum ya rufaa ya magonjwa ambukizi Kibong'oto mnamo JULAI 16 na hospitali ya wilaya ya Rombo mnamo JULAI 18.
Siku za nyuma kidogo niliwapa taarifa juu ya ujio wa Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango. Kuna mabadiliko kidogo ya ratiba. Mheshimiwa Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atafanya ziara ya kikazi mkoani Kilimanjaro kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka wa 2022. Na katika ziara yake atakuwa na kazi mbili kubwa. Moja, atakwenda kufungua maabara ya kimataifa iliyojengwa kwenye hospitali ya taifa ya Kibong'oto, ambayo ufunguzi wa maabara hiyo utakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2022. Na baada ya pale tarehe 18 atakwenda kuweka jiwe la msingi kwenye hospitali ya wilaya ya Rombo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu 2022. Sasa awali mnakumbuka nilikuwa nimeambiwa kwamba itakuwa tarehe 17, lakini sasa ratiba imebadilika. Kule Rombo ataweka jiwe la msingi kwenye hospitali ile siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2022. Sasa wito nao kuomba kwa wana Kilimanjaro ni kushiriki kwa wingi kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini pia kushiriki kwenye matukio yote mawili kwa sababu ni matukio muhimu sana kwa wana Kilimanjaro. Ile hospitali ya Kibong'oto mnafahamu ni hospitali ya taifa ambayo inashughulika na ni mahususi kwa ajili ya magonjwa ambukizi. Lakini tuna tukio lingine kubwa hilo la hospitali ya wilaya ya Rombo ambayo nayo ni hospitali kubwa iliyojengwa kwa fedha za serikali. Kwa hiyo na yenyewe ni hospitali yenye manufaa pia kwa wananchi wetu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo niwaombe sana wana Kilimanjaro kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya mapokezi, lakini pia kwa ajili ya ushiriki wa matukio yote mawili kwa sababu ni matukio muhimu na yanatuhusu sisi wana Kilimanjaro, lakini pia ni matukio ambayo yatatufanya sisi kama wawakilishi wa wananchi wengine wa Tanzania.
Kigaigai alianza kuongoza mkoa wa Kilimanjaro tangu Mei 15 mwaka 2021 akipokea kijiti cha uongozi kutoka kwa Dr. Anna Mghwira baada ya miaka 4 ya kuikalia kiti hicho.